Suala jingine ni je, ati ni kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda miiraj kimwili? Suala ni kwamba je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda miiraj kimwili? Swali hili ni swali ambalo haswa katika siku hizi la watatiza sana watu, kwa sababu kama tulivyosema, mara nyingi watu wataka ushahidi wa kisayansi, wakwambia kwamba watu wanaokwenda mwezini tu hapo twawaona vyombo vinavyotengenezwa na maguo wanaovaa na aina ya hewa iliyoko huko, wakisoma wazungumza kwa kuwa ukipita kiasi fulani huko kuna ile weightlessness, watu waolea tu, hakuna tena force of gravity, ile nguvu ya mvutano hakuna. Kwa hivyo watu wakiambiwa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda buraki akaenda mpaka juu mbinguni huko, tena mbele zaidi kidogo, watu waona shida kuamini hivyo, na ndipo mara nyingi hutokea suala kama hii. Lakini nafikiri sana huja kwa kutoelewa. Tukichukua mifano, mimi nikiwa Mombasa nikawaletea simu, cable au telegram, niko kule saa 2 asubuhi, nikawaambia jamani, nitazamieni kufika Dar es Salaam kwa basi ya Hood saa 4 asubuhi leo leo. Nani atakayeamini simu aina hiyo? Niko Mombasa saa 2 asubuhi, nimepiga telegram nawaambia, au nimezungumza na mtu kwa simu amekuletea salamu, Abdullahi asema aondoka kwa basi ya Hood leo saa 2, tumngojee kituoni hapa saa 4 atakuwa amefika. Mtamwamini mjumbe yule atakayewaambia hivyo? Hakuna mtu atakayeamini. Atamwambia tu Abdullahi, hawezi kuambia basi umekosea wewe, umekosea kusikia. Atatoka vipi saa 2 asubuhi afike saa 4 asubuhi hapa Dar es Salaam? Kwa nini? Kwa sababu umetazama masafa, umetazama na chombo kitakachonileta. Masafa ya Mombasa mpaka Dar es Salaam, basi haina uwezo wa kunichukua mimi. Lakini mjumbe akawaambia kwamba Abdullahi amepiga simu, anaondoka Mombasa saa 2 kwa ndege, asema mumngojee uwanja wa ndege saa 4. Nani atakayekuwa na shaka kuwa naweza kufika saa 4? Hakuna. Ulikuwa na shaka kwa basi kwa sababu chombo ulikuwa una hakika hakiwezi kunichukua kwa muda ule. Huna shaka kwa ndege kwa sababu wajua ndege inayo uwezo wa kunihamisha mimi kutoka Mombasa mpaka Dar es Salaam kwa masaa 2. Nikikwambia mimi mtoto wa miaka 2, jumba refu kabisa Dar es Salaam ni lipi? Laitwaje? Lenye ghorofa nyingi sana. Investment. Haya. Nikakwambia kuna mtoto wa miaka 2 kapanda mpaka ile ghorofa ya juu kabisa kule. Nani atakayeniamini? Amepanda mwenyewe. Ni nani atakayeniamini?
Tasema shekhe, vipi siku hizi mbona tuletea mambo ya ajabu ajabu? Lakini nikikwambia mtoto yule yule wa miaka 2 kapanda mpaka ghorofa ya juu kwa kubebwa na babake, nani atakaona ugumu kuamini? Ya kwanza utakuwa na shaka nayo kwa sababu wajua mtoto hana uwezo wa kupanda juu kule. Ya pili utakuwa huna shaka nayo kwa sababu kabebwa na mtu mwenye uwezo wa kupanda mpaka kule juu. Dhahir. Sasa hapa ndipo penye maswali, tatizo la swali hili. Qur'ani haisemi kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikwenda kule. Qur'ani yasema alipelekwa kule. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Ametakasika yule ambaye alimpeleka mja wake. Sasa swali ni kwamba Mwenyezi Mungu aweza hawezi? Mwenyezi Mungu ndiye aliyempeleka. Aweza kwenda kumpeleka Mwenyezi Mungu? Hawezi. Itabaki ndiyo, lakini binadamu kuishi ahitajia oxygen, kisha buraki yule akipanda ni mnyama kama nyumbu, kama farasi, hayumo mtume katika kitu, ile speed atakayokwenda lazima itakuwa kubwa, upepo utakaokuwa waja waweza kumwangusha. Sasa mambo ya kikawaida haya ndio tutakaotumilia, lakini hizi ni kanuni za maumbile, na kanuni za maumbile zimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo kanuni ni kama ambavyo maumbile yenyewe yameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akitaka huweza kuzisimamisha kanuni hizi zisifanye kazi yake. Mathalan, kazi ya moto ni kuunguza. Ukipata ngozi ya binadamu, moto utaunguza. Ndiyo kanuni iliyowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto kuunguza ngozi ya binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu yule yule alipotaka kuisuspend that law, alipotaka kuisimamisha kanuni ile kwa Nabii Ibrahim, ilisimama haikusimama? Si alitiwa Nabii Ibrahim motoni? Mungu akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ulikuwa si moto ule? Yeye alikuwa si ngozi ile, na hakutiwa ndani ya moto ule, na si desturi ya moto kuunguza. Mbona pale hukuunguza? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzuia ule moto, ameisimamisha, amesuspend. Moto ni vile vile, lau angeingia mtu mwingine ingeungua, lakini yule ambaye alitaka yeye asiungue alisimamisha kanuni ya kuungua ya moto, ukawa hakuunguza. Maji sasa hivi ukawaambia watu tokeni pale katika haudhi kwa sani zenu, yasimamisheni maji ukutani pale, yasimame, sio barafu, maji. Mchukue ndoo ndio kimwaga pale, yasimame kama ambavyo utasimama mchanga. Nani aweza kuyasimamisha maji pale? Hakuna.
Kwa sababu si maumbile ya maji kuweza kurundikwa na kusimamishwa namna ile, yakasimama kama mawe hivi au kama mchanga, si maumbile ya maji. Kwa hivyo ni shida. Mtu yoyote nikimwambia hivyo atanicheka tu hapa, tusema Sheikh, sasa mbona anaanza kutucheza shere? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa Nabii Musa atakapita kwenye bahari, alimwambia idhrib bi'asaka alhajar, piga hii bahari albahr, piga hii bahari kwa fimbo yako, na maji yakagawanyika pale, ya huku na ya huku. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani yasema yakawa kataudi alazim, kama jabali kubwa. Maji yakawa ni kama jabali, yasishuke tena, yakapasuka yakafanya njia ya huku yakasimama hivi, ya huku yakasimama hivi, kama jabali. Nabii Musa na watu wake wakapita. Sasa je, ni maumbile ya maji kusimama kama jabali? Ni kanuni imesimamishwa kwa muda, liwe lile analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu kaweza kufanya hivyo kwa maji, kaweza kufanya hivyo kwa moto, kitu gani kitakachomzuia yeye kusimamisha kanuni za uvutaji wa pumzi na kanuni za upepo na kanuni za mwili wa mtume zisisimame? Sasa unapoelewa kwamba aliyefanya hivi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba hapana ugumu kuamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam amekwenda mbinguni kwa kupelekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote yale ambao wayaona wewe ni magumu kutendeka yameweza kutendeka kwa sababu ni Mwenyezi Mungu alikuwa akiyatenda, na kanuni zile zile kazisimamisha kama alivyozisimamisha kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mitume wengine alipotaka. Kwa hivyo hapana ajabu yoyote kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda miiraj kimwili. Kubaki aliyoyaona, kuweza kuyaona. Sasa ni vile vile ni kanuni vile vile. Wewe sasa hivi mimi hapa na hati hizi nikiziangalia siziwezi kuzisoma mpaka nivae miwani ndio naona kilichoandikwa. Nikivua miwani narudi hali yangu ile ile, sioni. Lakini hati ziko vile vile, macho nayo vile vile, lakini mpaka nifanye kitu baina ya macho yangu na hii hati ndio mimi nitaweza kuona. Sasa ninapovaa miwani au ninapotumia darubini, ni kitendo gani kinachofanyika? Ni kitendo cha kukikuza kile kinachotazamwa kikafikia ukubwa wa kurahisisha jicho kuweza kukiona. Vidudu vya maradhi hivi ukiviangalia kwa macho vioni, haviko, viko lakini huvioni. Ukitaka kuviona mpaka uweke darubini, microscope, utizame. Kitendo cha kutizama katika microscope ni kitendo cha kuhamisha kile kidogo kisichoweza kuonekana. Jicho halina uwezo la kuona peke yake, kwa hivyo ukalisaidia jicho kwa kukihamisha kile kisichoweza kuonekana na jicho Katika daraja ambayo itaweza kuonekana. Kwa hivyo ni kukipandisha ukubwa wake mpaka uwe jicho laweza kuona, lakini litaona tu ukiweka darubini. Ukiondoa darubini utarudi hali ile ile, huoni tena. Sasa kitendo kile cha kuhamishwa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopanda juu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamweka Bwana Mtume katika hali ambayo pamoja na mwili wake, wakafika mahali Jibril akamwambia, ya Rasulullah, hapa sasa nenda wewe peke yako, kwa sababu mimi nikipita hapa nitaungua. Jibril akipita hapo ataungua, Bwana Mtume apite peke yake, ambaye Bwana Mtume ndio aweze kuungua zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mabadiliko aliyomletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ayajua mwenyewe, ile transformation ni kwamba amemuinua yule Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa tena katika ule mustawa wa kibinadamu hapa, kamweka katika hali nyingine kumwezesha kufanya ile kazi atakayoifanya. Na kwa kuwa katika hali kama ile akaweza kuyaona aliyoyaona ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyaona. Kayaona vipi? Ajua yeye. Yeye katueleza sisi kiasi tunavyoweza kufahamu sisi, kwa sababu akitueleza vile alivyoona yeye itakuwa ni kama mtu anayechungulia kwenye microscope akaanza kukusimulia anayoyaona, na wewe akakwambia tazama, utaona. Utaona wapi? Mpaka akuchukue akulete kwenye microscope akuchungulishe. Sasa hali ile si hatuwezi kuipata, kaipata yeye. Kwa hivyo hata yale tunayoelezwa ya kuonana na waliokufa akasema nao, usiyafasiri kihivi, yale ni mambo ambayo ayaelewa yeye mwenyewe, katueleza sisi kwa lugha tunayoielewa. Sasa sisi ni kuyaamini yale yaliyoelezwa kwa jumla, lakini si kwa tafsiri kama vile ambavyo wataka udondolewe kila kitu. Kwa hivyo sasa ukitazama miiraji namna hiyo, ndio utaona hakuna lolote ambalo ni muhali. Kaweza kutoka Masjidil Harami mpaka Masjidil Aqsa, kapanda juu kaenda mbinguni. Yote haya ni mambo uelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kamchagulia yeye. Na hapa ndipo ambapo unauona utume wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mambo ambayo Bwana Mtume alipelekwa Miiraj baada ya kuwa ameshapambana na matatizo. Ilikuwa ni safari ya kumliwaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kumpa tena nguvu baada ya kuondokewa na vipenzi vyake wawili waliokuwa wakimuunga mkono. Kenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa tena ile betri yake, kutiwa chaji tena. Sasa yale yote yaliyopelekewa kufanyiwa kule ni katika kutayarisha kipindi cha pili cha maisha yake baada ya kuondokewa na supporters wake wakubwa Bibi Khadija na Bwana Abu Talib. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kenda kuonyeshwa, ndio akirudi sasa arudi kwa nguvu mpya za kuifanya kazi ile aliyoifanya kama tunavyosoma katika historia. Sasa ndugu zangu, ni mpaka tuweze kumtukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweka pale ambapo ndipo pake, na tujikinge sana, tutahadhari sana na kutumia lugha hizi za kuzungumza na Mtume kama tunavyotajana sisi wenyewe, ikawa hamna hata heshima. Binadamu mwenzio wa kawaida utamtaja kwa heshima, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamtaja kama unahitaja kitakataka, kwa sababu tukipunguza uzito tunaowajibika kumpa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo tunavyopunguza uzito wa imani yetu kwake yeye. Tunapopunguza uzito wa imani yetu kwake yeye, ndipo tunapopunguza uzito wa mshikamano wetu na yeye. Tunapopunguza uzito wa mshikamano wetu na yeye, ndipo tunapoacha kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoacha kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tunapokuwa hivi tulivyo leo. Sisi tutatafuta sababu mbalimbali.
Lakini sababu ni kwamba hatumpi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam heshima ambao afaa kupawa, hatumweki pale anapofaa kuwekwa. Hakuna hata Muislamu mmoja anayemwabudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna, wala haimpitikii Muislamu kusema mimi namwabudu Muhammad au namuona Muhammad ni Mungu. Kwa hivyo binadamu hana njia ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya Mungu. Haya ni mambo ambayo kama nilivyosema ni watu kutoelewa baadhi ya ibara, wanazifasiri wafasiri maneno maana literally. Watu ambao ukiwaambia kwa kuwa mimi natawassal na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia hakuna tawassul, tawassul ni ushirki. Ni kwa kuwa haelewi ni nini tawassul. Swali kwanza ni kujua nini tawassul. Mtu anapotawassal huwa amekusudia nini? Shirki ni nini? Kitendo cha kuumba ni cha Mwenyezi Mungu tu peke yake, hakuna kiumbe mwingine awezaye kuumba. Lakini tuambiwa Nabii Isa ameumba, lakini asema nini? Asema biiznillah. Sasa unapoamini kwamba mtu fulani ana uwezo wa kufanya linalofanywa na Mwenyezi Mungu independently, independent of Allah subhanahu wa ta'ala, kafanya yeye mwenyewe. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyi al mauta, lakini zote asema nini Nabii Isa? Biiznillah. Mungu kaniwezesha kufufua wafu, Mungu kaniwezesha kuponya wenye mbalanga, Mungu kaniwezesha kufanya hivi, Mungu kaniwezesha. Ni Mungu, si Nabii Isa peke yake aliyefanya, kafanyishwa na Mungu. Kwa hivyo hawi tena yeye ni Mungu, yeye hawi tena ni Mungu maadamu kafanya biidhnillah. Kama alisema nimefanya biidhni, nimeponya maiti biidhni, hapa sasa ndio atakuwa akajifanyia Mungu, na hapo huwezi kumwamini. Lakini katika wote wanaoamini tawasuli mathalan, hakuna anayesema kwa kuwa yule shekhe anayeamini kwa ana karama zile au wali yule anayemwamini ana karama zile, kwa kuwa afanya kitendo kile, kwa kuwa yule shekhe mwenyewe ana uwezo wake wa asili wa kufanya vile. Utaona aamini kafanya vile kwa sababu ya nguvu Mwenyezi Mungu alizompa, kwa sababu ya ule utawa wake, daraja aliyofikia. Na tumesema mfano mzuri, twaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Badr kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam achukue pumba ya udongo ya mchanga yule atupie makafiri katika vita ile, katupa. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia nini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama, hukutupa ulipotupa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupa. Na kila mtu kamuona bwana Mtume ndiye aliyetupa. Aliyekaa juu ya ulili akatupa mchanga ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wote wameona ni bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyetupa. Lakini Mwenyezi Mungu amwambia, si wewe Muhammad, ungetupa wewe Muhammad peke yako, bwana upepo mchanga ukaenda zake, usingewatia upofu wale maadui. Lakini kwa sababu mna na mkono wa Mungu, Mungu ndiye aliyetupa, kakuwezesha wewe, umetupa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, yametendeka yaliyotendeka. Ungetupa kwa amri yako tu wewe mwenyewe, yasingekuwa haya yaliyokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Kwa hivyo kwa ufupi ni haya ndiyo majibu ya maswali mlioniuliza. Masala haya ya miraji, nasikitika sana, nimezungumza Mombasa kwa urefu sana, na sijui kama mimi mwenyewe naweza kuyarudia tena nikayazungumza kwa urefu kama Nilivyozungumza Mombasa, lakini la kuhuzunisha ni kwamba kaseti ile imepotea. Ndio kaseti yangu peke yake ambayo sijui iliko. Baada ya kuzungumza alitokea mtu akaiomba, na yule alikuwa akinipiga video kwa hamu yake kubwa maskini akampa, ndio kimoja, mpaka leo hatujaiona tena. Basi ikiwa mtu yeyote atakuja tokea kaseti hiyo, tafadhalini mnijulishe, kwa sababu ndio kaseti yangu moja iliyopotea hiyo. Na nilizungumza kwa urefu sana, nilizungumza siku mbili nafikiri kama sikosei, kila siku nilizungumza kwa saa moja unusu, na nilieleza maelezo marefu zaidi kuliko haya niliyoeleza hapa. Lakini nadhani kwa haya machache niliyoeleza leo yatufunukia kidogo habari ya Miiraj, kwa kuwa yawezekana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Miiraj kimwili. Wallahu a'lam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Alhamdulillahi rabbil alamin.